Mchezo wa mkondo wa pili robo fainali michuano ya African Football League umemalizika kati ya Al Ahly na Simba Sports Club ambao umechezwa kule Cairo nchini Misri, huku mchezo huo ukimalizika kwa sare ya goli moja, ambayo kikanuni sasa Simba Sports Club wameweza kuyaaga mashindano haya. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Lugenda Pablo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo, tunadhaminiwa na Mpenja Baba Shop. Hii ni saluni bora kabisa kuweza kuhakikisha kwamba inakupa muonekano ambao uko vizuri kabisa, lakini pia Vijana Real Estate ni kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Na kwenda kuzungumza na Gwalugano Mwakalobo aweze kutuambia mtazamo wake ukoje, ikiwa yeye anatokea Azam Media Limited. Gwalugano Mwakalobo, vipi mambo?
Mambo ni poa sana, niambie Kishai. Shwari.
Safi, mbona umepoa?
Sijapoa. Nilikuwa nakufuatilia kwa ukaribu namna ambavyo unafungua mlango wa mazungumzo.
Ulikuwaje mlango wangu?
Umefungua vizuri sana. Nime enjoy na sasa naingia mchezoni.
Unaingia mchezoni eh? Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna mijadala tofauti tofauti, kila mmoja akiutazama ama kuchambua mchezo wa mkondo wa pili robo finali African Football League, Al Ahly wakimkaribisha Simba Sports Club, huku wakitoka sare goli moja. Kwa Mkapa ilikuwa ni sare ya goli 2, lakini kule Cairo Misri ni sare ya goli moja. Kwa hiyo kikanuni Simba Sports Club wameaga mashindano. Kwa namna ambavyo umeutizama ule mchezo, dakika 90 zilikuwaje?
Zilikuwa ni dakika 90 nzuri sana na bora kuzishuhudia. Lakini kwa kuangalia mzani wa Al Ahly na Simba, niseme kwamba Simba walikuwa na mchezo mzuri sana siku ya leo. Unajua katika mchezo ambao asilimia za udhibiti ama umiliki wa mpira kwa Ahly kuwa ni 68, alafu kwa Simba kuwa ni 32. Alafu katika mazingira hayo hayo wana attempt mara 20 Ahly, si ndio? Alafu wakati huo wao Simba wana attempt mara 8. Lakini pia mashuti ambayo yani yale tunasema shot off target, mashuti ambayo hayajalenga lango 10 ya Ahly, wakati Simba mawili tu, sawa eh? Lakini pia mashuti ambayo yalilenga lango kwa pande zote mbili, mawili Ahly, mawili Simba. Unagundua kwamba ni kiasi gani Simba walijiandaa vizuri kushindana na Ahly. Ni kwa nini? Kulingana tu na mzani, ubora wa Ahly na level yake katika rank za klabu ambazo ni bora Afrika, lakini pia hata Simba yenyewe. Kwa hiyo unagundua kwamba ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Waliingia katika mchezo huu kwa approach ya kujilinda sana, lakini pia kufanya mashambulizi ya kushtukiza inapowezekana. Ukiangalia aina kosi ambacho walianza nacho kuanzia ile backline ya chini kabisa mbele ya mlinda lango, eneo la katikati palikuwepo na alikuwepo nani yule Luamba Fabrice Ngoma, lakini pia alikuwepo Sadio Kanouté. Wote hao ukiwaangalia ni aina ya holding ambao wanakaba sana, lakini pia kuna namna wanasaidia kufanya mashambulizi pale inapowezekana. Mbele walikuwa wanakaa Boko, Chama, Kibu pamoja na Saido wakingoja mashambulizi ya kushtukiza. Walikuwa wafanyi sana mashambulizi, na ndio maana kwenye takwimu za shot off target unaona kwamba ni nyingi sana za Ahly, 10 kwa 2. Mbili tu ambazo walifanya off target Simba, lakini on target pia zikawa mbili mbili, mbili tu walifanya Simba, mbili Ahly. Lakini unajiuliza kwa nini Ahly wafanye wapate shot on target mbili tu, izisiwe 10, 20, 30? Kwa nini ziwe off target 10? Kwenye eneo la ulinzi Simba walikuwa na discipline kubwa sana, walikuwa na combination nzuri, walishirikiana vizuri sana kwenye ulinzi. Yaani mpira unapotua hakuna mtu ambaye alimwachia jukumu mwenzake. Walikuwa wanafika na kufanya mawasiliano mazuri kuhakikisha kwamba wanavuruga kabisa utulivu wa Ahly katika kufanya finishing kwenye maeneo ya mwisho yale. Lakini pia kitu kingine ambacho baadaye kilikuja kuonekana ni ugumu kwao kuzitumia zile nafasi chache ambazo wanazitumia kama counter attacks. Inawezekana ni kwa sababu walikuwa na approach ya kujilinda labda, kwa sababu kuna mazingira ambayo ungeweza kuona goli. Kwa mfano, kuna sehemu hata wewe mwanzo hapa kadri tunaonana ulisema wewe ulikuwa unaliona goli kabisa, Saido anakwenda kufunga, lakini haikutokea hivyo. Walikuwa wao na Kibu Dennis. Haikutokea hivyo, kukawa na Prukshani, walikutana na beki mmoja pale, mpira ukamgonga, alikuwa ni keeper, right?
Ukarudi uwanjani. Kwa nafasi kama imepotea hivyo. Lakini baadaye approach ile ya kufanya mashambulizi kwa kushtukiza ikawalipa. Wanakuja kupata goli kwa namna ambayo ilikuwa ni ya kuvutia, nzuri, ya kujipanga. Pasi inatoka kwa Ngoma inashuka kwa Kibu, Kibu anashusha kwa Kapombe, Kapombe analeta cross, Chama amemove tayari kwenye box, anatokea anacheza header ambayo inakwenda kumgusa Kanuti, Kanuti anaiandikia goli la kuongoza Simba. Ulikuwa ni wakati mzuri sana. Lakini baada ya kufunga goli kuna kitu ambacho kwa Simba ilikuwa ni shida sana.
Kitu gani?
Bench likadhani kwamba tayari tuna goli, basi tuongeze nguvu zaidi kwenye kujilinda. Alichokifanya kocha akamuita Chama, lakini wakati huo sababu ya mapema ambayo ilikuwa imeshatangulia ni ya Boko, Akaingia Baleke, which of haikuwa mbaya, ilienda kuleta pressure sana kwa safu ya ulinzi ya Ahli. Lakini alipotoka Chama shida pia ilianza, akamuingiza Kennedy mbele kukafa kabisa. Sawa eh? Na hiyo aligundua baadaye kutokana na sababu ambazo alikuja kufanya, kwa sababu anakuja kumuingiza Onana na Jose Luis Miquissone, akawatoa Saidoni Wazonkiza na Kibu Dennis. Target ikiwa ni kwamba anaongeza fresh blood, yani wachezaji wanaingia wakiwa wamechangamka, wenye nguvu katika kuongeza kasi ya mashambulizi. Manake ni kwamba tunaendelea kulinda, lakini tuwe na nguvu pia juu. Lakini kilichokuja kwa hukumu pia baada ya kuwa amepata goli Simba, nafikiri mimi kimtazamo naamini ni coaching style kwa mtazamo wangu.
Kivipi?
Magoli mengi ambayo amefungwa Simba kuanzia hata kwenye ligi, unagundua ni katika namna ya ambayo wachezaji wanatekeleza majukumu yao au kushirikiana. Yaani kushika jukumu la mwingine, kama amemove kwamba ni move hapa, mpira huu unakuja ni cover kwa sababu yule amesogea ni shida. Kwa mfano ligi kuu, Kapombe anaweza kapanda juu. Akipoteza mpira haraka unakuta ili eneo ambalo alitakiwa kuwapo yeye, alienda kuongeza nguvu ya ushambuliaji. Hakuna mchezaji atakayetoka katikati kwenda kukava huku wala beki wakati ambaye kwamba asogee juu pale akave waanzie kumzuia mpinzani kule. Kilichotokea kwenye goli ambalo wanasawazisha Al Ahly, kwanza mi binafsi nampongeza sana yule mchezaji ambaye alianzisha ile pass, anaitwa Afsha, jezi nambari 19. Alicheza pass moja ya akili sana katika mazingira ambayo mbele yake kulikuwa na Kibu Dennis, lakini pia kulikuwa na Ngoma. Mbele zaidi kulikuwa na Shomari Kapombe akiwa ametoka eneo lake chini, Kapombe amesogea ndani kwenye box. Licha kuwa Kapombe kuna mchezaji alisimama naye wa Al Ahly, lakini Kapombe mpaka ana detect kwamba tayari kuna mistake ya kiulinzi walishaifanya, ilikuwa tayari ni too late, kwa sababu yule pale Afsha alichagua kushusha mpira chini huko. Kwao ni wing ya kushoto, lakini huko kwa Simba ilikuwa ni right back ambayo anatakiwa kuwepo Kapombe. Na ulimkuta nani Modesta akaingiza V-pass, Karaba akawafunga bao moja zuri sana, licha kuwa lili deflect kwa nani Shemalon Fondo. Pengine Ali Salim ongeza kudaka ule mpira, alionekana kuwa ameanticipate kwenda kuucheza unavyokuja, lakini ukawa umemgusa Shemalon, ukabadili uelekeo, ukapanda juu, unaenda kambani. Lakini unajiuliza kwa nini wachezaji watatu walifocus kumwangalia mchezaji mmoja, katika hao watatu akiwemo mwenye jukumu la kukaa pembeni ambaye ni Kapombe. Labda tunaona Kibu anasogea ndani, amemuona Kapombe amekaa na mtu. Kwa nini hakushuka chini ili kuwanyima nafasi Ahly au kumnyima nafasi Afsha asipeleke mpira chini kule, kwa sababu tayari anayempelekea angekuwa yuko Makdi. Afsha ashamuona yuko free, Modesta akampa ule mpira, na Modesta kwa sababu ya ukongwe na uzoefu wake, ile overlap alofanya na pasi alotoa fantastic, yani walifanya kazi nzuri kabisa, kazi yao walifanya vizuri Al Ahly. Lakini naiona shida ilikuwepo kwenye ulinzi Simba, marking waliofanya, walichagua mchezaji ambaye mchezaji wale amini mchezaji ambaye walichagua kumlinda, wakamwangalia wote huyo, lakini hawakuangalia hatari ya eneo ambalo liko wazi. Aka overlap mchezaji akiwa free kabisa, akaipokea pass fresh na akatafakari wapi acheze. Karaba yule pale, Karaba kaitafuta muda mrefu ile nafasi akaipata, kaweka kambani. Kazi nzuri kwa Mohamed Hussein Zimbwe kwa mara nyingine tena. Zimbwe amefanya kazi nzuri sana. Pengine mtu anaweza akasema Percy Tau anakosaje? Anaendaje kwenye goli anakosa, lakini Kwa kiwango kikubwa sana ubora wa Zimbwe umechangia kwa kiwango kikubwa sana kumuondolea utulivu sana Percy Tau. Alifanya hivyo Benjamin Mkapa, ameenda kufanya hivyo kule. Kwa hiyo katika zile shot off target ambazo wamepata Ahly zile 10, zipo takriban kama 4, kama nusu ya hizo ni za Percy Tau. Ni kwa nini alisimamiwa vizuri, hajaonesha makali yake. Kwa hiyo Simba walifanikiwa sana, lakini eneo dogo tu ambalo walikosea ndilo ambalo limewahukumu. Ni kama ilivyokuwa tu kwa Mkapa, bao ambalo wanakuja kurudisha Al Ahly na kusababisha ubao kusomeka 2-2. Zilikuwa ni hivyo hivyo hesabu za namna ya ulinzi. Wameingia kama utani, Salim akacheza mpira akautema, lakini amekutana nao forward wa Ahly akaupress huko kambani. Discipline tu ya ulinzi. Lakini Simba walikuwa na wakati mzuri, walitumia akili kubwa. Wakati mwingine unaweza ukailaumu timu inapokuwa haipossess kwa asilimia nyingi, mpinzani ndo anapossess sana, lakini ni mafanikio makubwa sana kama walipossess kwa asilimia 32 na bado ikawawia vigumu Ahly kupata goli. Simba wao ndo wakatangulia kupata goli. Maana yake ni kwamba walitumia akili kubwa sana na experience ni kubwa sana ya Simba. They know how to play ugenini sasa hivi. Yani walicheza kikubwa na vile ambavyo ndivyo ambavyo soka linatakiwa kuwa. Mara nyingi wakija Benjamin Mkapa hapa Al Ahly sijui nani, tunasema mbona hawachezi vizuri nini, wana target wakati mwingine hapa tupate draw tu, tukirudi nyumbani unawashangaa, lakini wana hesabu zao. Ndicho ambacho Simba pia na kisho ugenini imefanya hivyo leo, imemkazia Ahly kwamba okay, tutashtukiza, tutashambulia sisi hata mara moja mara mbili, lakini huku sisi hamfiki kwenye nyavu zetu. Na kweli walifanikiwa, combination yao nzuri kwenye ulinzi. Yani akishika mtu mmoja mpira, unaona kwanza kaenda, wa pili kasambaa pale kwamba pasi ikienda pale sisi tutaenda tutaizuia. Wakishaipata Simba wanatawanyika, wanacheza fupi fupi, nani yuko juu? Labda Luamba Ngoma pale, Ngoma anaipeleka pembeni kwa Kapombe au anaipeleka kwa Saido, mashambulizi ya kushtukiza ikawa hivyo. Lakini Simba wamefanya kitu kizuri sana na walikaribia kushinda.
Tunasema ile kufa kiume.
Ni lugha ya kijasiri, lakini mwisho wa siku kifo kinakuwa ni kifo tu, na ukipoteza umepoteza. Utasema kiume, labda kungekuwa na half chance ya kwamba okay, basi kuna uwezekano wataenda, yani kwa mlango fulani hivi watasonga mbele, lakini huwezi kusema tena kiume tayari umelost a chance. Lakini ni nafasi nzuri tena ya kuboresha zaidi, kuona shida ziko wapi. Bahati nzuri Simba wako kwenye michuano pia ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo baada ya AFL ni ligi ya mabingwa. Lakini uzuri Al Ahly pia wanahamia upande mwingine pale pale Kariakoo, wanaenda tena kwa Yanga. Tuone watapata kitu gani kutoka kwa klabu hizi kubwa Tanzania. Simba tayari wameshamuona ni mpinzani wao mkubwa, safi kabisa, lakini pia wanahamisha sasa jeshi kwa Yanga. Yanga wanakwenda kukutana nayo Yanga hii ambayo iko vizuri. Je, itakuwaje? Hayo ni maswali ambayo tunayasubiri sana.
Sio Simba ile ambayo wengi wanazungumza, wanasema kwamba Simba kuna sehemu fulani haiko sawa sawa. Ama wewe jicho lako likoje kwa kutazama kikosi cha Simba? Kwa sababu kama hivi ambavyo tumeona leo kikosi kimekuwa ni tofauti na kilichopita. Wengi pengine walitarajia kuona vile, lakini baada ya kutoa kikosi hiki cha leo watu wakaona kuna utofauti kwa baadhi ya wachezaji. Lakini kocha alizungumza, alisema kutakuwa kuna utofauti wa baadhi ya wachezaji. Kwa namna ambavyo umetizama na Simba ilivyokuwa inazungumzwa na baadhi ya watu, wewe umeona pengine kuna shida eneo gani?
Kama ninavyosema, naamini kama nilivyosema awali, shida kwa Simba ni nafikiri ni coaching tu, approach. Wakati mwingine wachezaji uwanjani kutokuwa na ushirikiano wa kutosha. Yaani kuna sehemu ambapo ushirikiano unatakiwa zaidi wa wachezaji. Yaani mimi Mwakalobo nimekaa hapa ndo namba 5, Kishai umekaa hapo namba 4, namba 2 wetu yule amepanda juu kule, au namba 3 wetu yule amepanda kule juu. Wakati sisi bado tuko haya maeneo, yule namba 3 wetu amepoteza mpira ghafla kule. Kifupi ni kwamba eneo lake litakuwa wazi huku. Tunafanyaje ili tuweze kudhibiti lile eneo lililo wazi ambalo kwa muda huo inawezekana kabisa mpinzani ndio yuko kulitumia kufanya mashambulizi. Amepewa mpira mrefu anakimbia kule, yuko free kwenye rumu ambayo anakwenda kutafakari, huu mpira je, niingie nao ama nimpe nani pasi? Sisi 5-4 au na mwenzetu kabisa pale ambaye ndo anatusaidia kufanya, yani ndio engine ya timu namba 6 pale. Jicho lake liko wapi? Je, wote tunasogea kwenye box huku chini kuzuia shambulizi kutoka pembeni, ama mmoja anatoka katikati ya uwanja kwenda kule pembeni wakati wengine tunasogea kwenye box? Kwa nini uende pembeni ili akazuie yule asifanye kitu ambacho anafikiria ukifanya kitaleta madhara kwetu? Vivyo hivyo kwa upande mwingine. Ndicho ambacho kwa Simba Unakiona kinakosekana, na hata magoli mengi ambayo wanafungwa, kama nimekwambia ligi kuu, hata tuliyoyashuhudia leo, goli ambayo wanafungwa linatokea pembeni. Ni nadra sana kutokea goli katikati wanavyofungwa Simba, nadra sana kupitia katikati, lakini ni makosa ambayo yanafanyika kutokea pembeni. Kwa nini? Wala sio beki wa kushoto au wa kulia anayekuwa amekosea. Baada ya kuwa beki wa kushoto au kulia alipanda kwenda kuongeza nguvu ya ushambuliaji, lakini mpira ukapotea kule juu. Nani anakava kwa haraka haraka wakati yule anarudi, nani anakava? Hicho ndio kitu ambacho kinakosekana sana kwa upande wa Simba, na sijui litakuwa linafanyia kazi benchi la ufundi na linaona na pengine itakuwa bora zaidi wakati ujao, lakini so far iko vizuri Simba. Miaka kadhaa nyuma hapa ingekuwa mechi inaisha sasa hivi tunazungumzia hamsa sijui sita miaka, lakini sio timu ambazo zinaenda ugenini eti sasa hivi zinakuwa kinyonge. Ni ajabu sana. Simba anamaliza 1-1 tena Al Ahly wao ndo wanarudisha, si ndio? Tumeona robo finali ligi ya mabingwa pale Mohamed wa tano, uwanja ukageuka msikiti, watu wanaswali. Hii Simba waamini jinsi ambavyo ilikuwa, ni vitu ambavyo hatukuzoea kuviona. Kwa hiyo iko juu sana timu, na inawezekana kama itaendelea kuimarika Simba labda kiuchumi nini na ikawa vizuri, tutakuja kuanza kuzungumza vingine inapokutana Simba na Al Ahly. Itakuwa ni moja kati ya mechi kubwa sana Afrika zenye upinzani mkubwa mno, kama Simba itaendelea kuwa bora zaidi kwenye uwekezaji na ikawa na wachezaji wa madaraja ya juu, kwa sababu ukiona madaraja ya wachezaji wa Al Ahly na Simba ni vitu viwili tofauti. Ni wachache sana utaona Simba na experience na majina, wamecheza michuano mikubwa, lakini ukiangalia tu mzani mchezaji mmoja mmoja kina Dieng mle wamo ni hatari. Kwa hiyo Simba ameweza sana, na yale ni mafanikio katika hatua hizi za kutafuta ubora na viwango vya ushindani vya juu sana kwenye soka la Afrika.
Sawa, kwa upande wa mchezaji ambaye pengine ameonyesha kiwango kimekushangaza, kiwe kilikuwa juu ama kilikuwa chini?
Kwangu Ngoma alikuwa vizuri sana eneo la katikati, kwa sababu kuna wakati Al Ahly ilikuwa ni ngumu sana kuwaelewa wanafanya kitu gani eneo la katikati. Ulikuwa unaona wanapoteza pasi, sio kwa sababu tu labda wamekosea kupasi, ni namna ambavyo Ngoma alikuwa anaweza kudisturb zile njia zao na kufanya mipira ikapotea, lakini namna ambavyo alikuwa anaweza kufika na kuhakikisha kwamba anauchukua mpira eneo la katikati. Dieng kuna muda alikuwa anapanda panda juu, ikabidi arudi kwenye eneo lake, lakini bado kulionekana kuna paa, na ndio muda ambao Simba pia ilionekana kuwa na uhai sana hata kipindi cha pili. Ngoma ngumu ilikuwa inaanzia katikati. Yaani ulitegemea kwamba Simba eneo la katikati wawe dhaifu hali, lakini walikuwa wakifika eneo la katikati ndipo ambapo mashambulizi yao yote yalikuwa yanaanzia. Yote yanaanzia ya hatari. Ngoma anachukua mpira pale, atapeleka kushoto kulia, cross ingie, wasababishe kitu. Kwa mi Ngoma pia alikuwa na siku nzuri kama ilivyokuwa tu mechi ya kwanza, alikuwa na siku nzuri sana, ndio mchezaji ambaye amenimpress sana kwenye mechi.
Kiwango cha Ali Salim unakionaje kadri siku na
Kwake ni faida kubwa sana. Kwake ni faida kubwa sana, na azidi kupata uzoefu, kuiona ile, kuifeel na kuizoea ile joto ya games kubwa za kimataifa, japokuwa kuna vitu vichache sana vya msingi ambavyo ni vya mchezaji na kocha wake, na kulingana na daraja la kocha mwenyewe, amini daraja la kipa. Lakini anakuwa yuko vizuri, tumtarajie, lakini sio kwa kiwango hicho. Sio kwa kiwango hicho, lakini anaendelea vizuri. Ni kipa mzuri, amewasaidia Simba hata walipofika. Anafanya vizuri.
bila shaka kuna namna ambavyo tunapaswa kuipongeza Simba.
Ni kweli nilisema daraja la Ahly na Simba na namna Simba ambavyo wamecheza approach yao pale katika uwanja wa ugenini mbele ya Ahly na kuifanya Ahly iteseke. Ahly wamefurahi, wamelevu, wamefurahi. Karaba ameruka ule uzio wa pitch, amekwenda kushangilia na mashabiki. Sio jambo dogo, yule ni Karaba ujue. Sawa? Sasa hebu jaribu kufikiri kama Karaba kafunga ile goli anaenda kulishangilia kwa namna ile, ilikuwa ni mechi ya aina gani? Yaani kulikuwa na ugumu wa aina gani ambao alikuwa anakutana nao pale, kiasi kwamba amelitafuta ile goli mpaka imekuwa shangwe kiasi kile baada ya kulipata. Unagundua kwamba inakupa picha ilikuwa sio mechi rahisi. Tungetarajia afunge tu, Afute jasho juu ya paji la uso, aambie wenzetu bwana twendeni katikati.
Nikiangalia mechi za wenzetu kuna vitu ambavyo najifunza vingi sana, lakini kikubwa ambacho mimi najifunza sana ni kuhusu mashabiki, namna ambavyo mashabiki wanakuwa wanashangilia mwanzo mwisho, kila tukio. Ni nadra sana kukuta wamekaa kimya, tofauti na huko tujapokuwa sasa hivi kidogo kuna mwamko. Kwa namna ambavyo wewe unakuwa unatangaza mechi, niambie nguvu ya mashabiki ni ipi?
Nguvu ya mashabiki ni kubwa sana ise. Yaani unajua kuna wakati unaweza ukamsifu mtangazaji kwamba anatangaza vizuri sana. Ule utangazaji mzuri hauji tu bahati mbaya, pamoja na mambo yote ya msingi ambayo kama mtangazaji nakuwa nimeyafanya, lakini ili niwe kwenye pesi nzuri, niwe kwenye mudi nzuri, niwe na mwamko mzuri, ni pale ambapo zile shangwe za mashabiki zinanifikia sikioni. Zile ndo ambazo zinaniambia sasa Mwakalobo natakiwa utembee hivi. Kwa hiyo ikatokea kuna ukimya, kuna wakati naweza kuhisi labda naipalia sana mechi, kwa maana ya kwamba labda naongea sana kuzidi mechi yenyewe ilivyo, au niko down. Kwa hiyo nakuwa napata wakati mgumu sana katika mazingira hayo. Ndio maana hata wakati ule wa COVID tuliteseka sana, hata watangazaji nje wakasema no, we comment lakini we don't feel, kwa sababu unajisikia wewe. Yaani unatangaza mpira unajisikia wewe, unatangaza mpira unajisikia wewe. Labda tu kidogo utamsikia mchezaji katikati ya uwanja kamuita mwenzia benchi, kocha kamuita, yani kuna flavor inaondoka kabisa. Sijui hata kwa mtazamaji wa mechi ama msikilizaji, mwingine atazami TV inaendelea huko, yeye anasikiliza, sijui anakuwa anapata flavor aina gani. Lakini kelele za mashabiki zina maana kubwa sana sana. Umesema kuhusu mwamko wa wale mashabiki, lakini pia kuna kitu kingine cha kujifunza na nimekiona leo, pengine ni mara kwenye mechi nyingi, lakini nimepata fursa ya kusema ni mashabiki kuwa uniform.
Yes.
Umenotice eh? Yaani ukiliangalia lile jukwaa la Al Ahly utaona ni ready.
Kabisa.
Nikawaza kwa nini?
Kama wote wana vitambaa, wana vitambaa.
Yes, nikawaza kwa nini okay, wako nyumbani, jezi ya nyumbani nyekundu na juu nyekundu.
Haina mmoja, kama wana bendera ni bendera.
Okay. Yaani wote picha inazunguka hivi jukwani kote unaona ni red. Yaani sio huyu nyeupe, huyu nyekundu, huyu nyeupe, bad luck sijui mwingine atavaa sijui jezi ya timu ya ni ya taifa. No, wanakuja pale wamevaa uniform. Ni kitu ambacho nikawa nasema hivi inakuwaje pale Chamazi au Benjamin Mkapa na viwanja vingine huko, labda Island Estate, labda Manungu Complex, ikipigwa picha hivi unaiona blue, mashabiki wote wa Mtibwa, njano tupu, mashabiki wa Yanga. Si Yanga iko ugenini, labda imevaa njano, au Simba okay, wana white, yani white, yani uniform inapendeza, alafu mashangwe yale. Mimi ndo natangaza kama nimemaliza maisha.
Kama umemaliza mechi. Walikuwa mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana, nashukuru, nimefurahi kufika hapa Mpenja TV headquarter, lakini kitu kizuri na nashukuru japo sijapata ruhusa hiyo, natamani niseme
Sema.
natumia fursa hii kwa heshima na taazima kabisa.
Taadhima au tuzime taa? Unajua kuna ile taadhima
Sasa hii ni heshima, umeona bwana.
na taadhima.
Bwana, mimi nitumie fursa hii kumtakia kila laheri Baraka Hudson Mpenja na safari yake ya Umalila. Lakini pia niseme najua anafahamu, lakini pia watangazaji wengine wa mpira pia watakuwa wanafahamu yeye amekuwa ni game changer kwenye mpira. Tunasema game changer eh? Kuna mchezaji anaingia uwanjani game inabadilika kabisa, timu ilemea fani. Kwa hiyo kuna kitu Mpenja ameadi katika kizazi hiki cha utangazaji na watangazaji wengi tumejifunza kitu kwake, na vijana wengi ambao wana ndoto ya kutangaza mpira wanamtazama yeye kama kioo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, sisi tunajivunia yeye, na of course tumekuwa naye sana Dar es Salaam, au sio? Tumemuenjoy sana. Nafikiri si jambo baya Umalila nao akapata time ya kumuenjoy. Kwa hiyo mimi nimtakie kila laheri. Hivyo tu.
Sawa, Baraka Hudson Mpenja anasema amejipata, anarudi kwao Umalila, na amesema siku si nyingi atazungumza na vyombo vya habari kuweza kuwajuza ni jambo gani ambalo linakwenda kutokea huko mbeleni. Umeweza kumsikia hapo Gwalugano Mwakalobo Huyu ni mtangazaji wa soka kutoka Azam Media Limited akituchambulia ama kutoa mtazamo wake kwa kile ambacho amekitizama katika mchezo wa mkondo wa pili robo fainali michuano ya African Football League, Al Ahly kutoka kule Misri wakimenyana na Simba Sports Club, ikiwa katika dimba la Benjamin Mkapa huku nchini Tanzania, Dar es Salaam walitoshana nguvu sare ya goli 2, lakini leo katika dimba la Cairo kule nchini Misri wameweza pia kutoshana nguvu kwa sare ya goli 1, ambapo tunafahamu magoli ya ugenini yanaweza kumbeba Al Ahly. Hatimaye kikanuni ameweza kusonga mbele na Simba Sports Club kuweza kuaga mashindano hayo, lakini wanasema kwamba Simba hajafa kinyonge, amepambana. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi naona kwenye mitandao ya kijamii wanazungumza hivyo. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Luge da Pablo, na hii ni Mpenja TV. Siku zote tunazungumza michezo na tukikutana na michezo wenzetu basi huwa tunaketi tunazungumza michezo kwa pamoja, mambo yanakwenda vizuri. Tunadhaminiwa na City Movies. Hawa ni wauzaji wa movies za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.